Wito kwa jamii ya Maa kujihadhari na viongozi wanaojitakia makuu ambao pia nia yao ni kuhakikisha kwamba eneo hilo halijikwamui kiuchumi. Raila anasisitiza kwamba maovu ya kihistoria ambayo yamekabili jamii hiyo kwa miongo kadhaa yatasuluhishwa kupitia kwa mpango wa BBI ambao utabuni maeneo 6 zaidi ya ubunge katika eneo hilo.
Kinara huyo wa upinzani alikuwa huko Narok kuhudhuria mazishi ya Dorcas Ntimama, mkewe aliyekuwa kiongozi wa kisiasa marehemu William Ntimama. Hapa Raila aliyatahadharisha jamii ya Maa kufanya maamuzi ya busara wakati wa uchaguzi mkuu mwaka ujao kwa kuwachagua viongozi watakaostawisha uchumi.
Kwa hivyo sasa nataka kuambia nyinyi ati mpaka kuwa na tahadhari. Maanake mnaona fisi amejivisha ile nguo ya kondoo.
Wakati huo huo, kiongozi wa chama cha Amani National Congress Musalia Mudavadi ametoa wito wa kuwasaili kwa makini makamishna wapya wa tume ya IEBC. Mudavadi ambaye alisema jitihada za kufufua muungano wa NASA ni kama ndoto. Pia alisema tume ya IEBC ndiyo inashikilia ufunguo wa uchaguzi wa amani.
Mkifunga tu macho kidogo hivi, mkora ataingia kwa sehemu ambayo ni ya muhimu sana kwa taifa letu. Na tukiweka wakora kwa mamlaka kama ya IEBC ama katika sehemu zingine za muhimu, tutakuwa tunajiingiza kwa shimo.
Wakati huo huo, seneta wa Bungoma Moses Wetangula ametoa wito wa kuwepo amani huku nchi hii ikielekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Ndugu zetu, tunaingia 2022. Msiwachwe nyuma, msijitenge. Tembea na sisi, na sisi tutembee na nyinyi, tujenge Kenya yenye inaleta wananchi wote pamoja.
Hayo yamejiri huku spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi akipuuzilia mbali madai eti yeye ndiye mradi wa serikali wakati wa uchaguzi wa urais mwaka 2022.
I've served as a whip when we were in the opposition. Yeah, I was a opposition chief whip. And now these other years I've served as a speaker. Surely, nobody can argue that I have no knowledge about what should be done in this country.
Suleiman Yeri, Dira ya Magwiji.